Leo tunakokwenda tukiona ajira nchi hii ni bodaboda, nataka niwaambie masala wenzangu, miaka miwili ijayo hata bodaboda haitokuwa na thamani tena, kwa sababu kila mtu atakuwa na bodaboda yake. Kila mtu atakuwa na bodaboda yake. Yaani wewe utakaa kijiweni kuanzia asubuhi mpaka jioni upate abiria, kwa sababu kila mtu ana bodaboda yake. Leo mpaka wastaafu wanakimbilia bodaboda. Sisi tumeelewana? Hatuwezi kuendelea hivyo. Na waombeni mniamini. Masela wenzangu, naomba mniamini. Mama zangu, naomba mniamini. Twende tukainyoshe hii nchi. Tunapozidi kuchelewa ndio tunapozidi kujiumiza. Ninawaambia, tunapozidi kuchelewa ndio tunazidi kujiumiza. Sawa sawa? Kama watani wetu, mimi nawaambia Simba tunapozidi kuchelewa tutapigwa na game ya 7 na Yanga. Si ndio ilivyo? Wewe ukichelewa mwenzako anajipanga na kukunguta, si ndio? Tusikubali. Twendeni tarehe 29 tukafanye maamuzi. Tumeelewana? Twendeni tukafanye maamuzi ya kubadilisha nchi yetu, tuhangaikie ajira, tutengeneze miundombinu. Mimi kuhusu miundombinu nimeshasema. Sera yangu iko wazi kabisa. Watu wa mjini watanisubiri kidogo. Nitahakikisha natoa kipaumbele barabara za lami kwenda kwenye maeneo yenye uzalishaji. Huku umejaa mpunga, umejaa ufuta, umejaa mahindi, barabara mbovu namna hii, wewe unategemea nini kwenye nchi yako? Na kokoa imejaa, na bado barabara ndio hii. Yaani inabakia tuseme tu Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Kwa maisha haya lazima tukubaliane, tufufue uchumi wa nchi hii, tutengeneze ajira kwenye nchi yetu, tuondokane na umaskini. Umaskini unaongezeka kwa kasi sana kwenye nchi, ndugu zangu. Msifanye mchezo vijana wenzangu. Ninyi wenyewe mnajua leo unaitafuta shilingi 500 siku tatu hujaipata. Uongo. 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 Sasa nchi gani hiyo? Tunachokitafuta ni nini? Tunachokitafuta ni nini? Nawaombeni sana. Nawaombeni sana. Umeelewa? Nendeni mkaniamini tarehe 29, sawa sawa. Tunaye diwani wetu hapa. Tunaye mama yetu diwani, si ndio? Si mnamjua? Si mnamjua? Si hapa hapa. Nawaombeni vijana, mpiganieni mama huyu. Dada zangu na mama zangu, naomba mumpiganie mwanamke mwenzenu huyu. Huyu ndo anajua shida zenu atakayowasemea. Achaneni na ujanja ujanja.